Yes, hello wananchi, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunagusia masuala mazima ya kimichezo kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa siku ya tarehe 15 au tarehe 15 mwezi wa 12 mwezi huu wa 12 na litafungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza 2025. Young Africans kutoka nchini Tanzania au kutoka jijini Dar es Salaam wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana performance kubwa, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana kiwango kikubwa ili waje kuwapa furaha wananchi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia au nikuombe usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. E bwana, Young Africans wapo speed kweli kweli, au wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana performance kubwa na bora zaidi ili waje kuwapa furaha wananchi. Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi Said amepania kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, ambao wana kiwango bora kweli kweli. Sasa ni rasmi, Fahadi Bayo ni kijani na njano na Baleke ni out. Bwana, Young Africans mpaka hivi sasa wapo kasi kweli kweli. Young Africans mpaka hivi sasa wamefanikiwa kusajili au kukamilisha usajili wa wachezaji wawili ambao tayari hao ni confirmed, na usajili wa kwanza kabisa ni usajili wa Israel Patrick Mwenda, mchezaji wa zamani wa Singida, I mean wa Simba Sport Club, lakini pia Israel Patrick Mwenda ambaye ametokea katika kikosi au katika timu ya Singida Black Stars na kujiunga Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miezi 12, yani mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia Young Africans imekamilisha dili la Kevin Nashon kutoka Singida Black Stars pia na amejiunga na wananchi kwa mkataba ni kwa mkopo wa miezi 6. Kevin Nashon kutoka nchini Tanzania. Kevin Nashon ambaye ni hatari kwelikweli, kijana ambaye ana kiwango kikubwa kwelikweli. Young Africans imevutiwa naye na tayari imemsajili. Lakini pia Fahadi Bayo tayari ameshajiunga na kikosi, I mean tayari Fahadi Bayo kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Fahadi Bayo, kuna picha ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Fahadi Bayo akiwa mazoezini na kikosi cha wananchi Young Africans, na wengine walikuwa wakisema kwamba Fahadi Bayo yupo katika majaribio au katika mazoezi au katika majaribio, na ni kweli Fahadi Bayo majaribio ya ritiki na mambo huyo alikakubalika na viongozi wa Young Africans au Young Africans wakaridhiwa na kiwango chake, na sasa ni kwamba imekuwa confirmed kwamba mshambuliaji Fahadi Bayo ambaye ana umri wa miaka 26 amejiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans akiwa kama mchezaji huru na kila kitu kimeshasainiwa na kuhifadhiwa. Ni kwamba Fahadi Bayo ni raia wa Uganda na anatajwa kuchukua nafasi ya Jean Baleke katika dirisha dogo la usajili. Na nikwambie tu kwamba Jean Othos Baleke, mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club, Jean Othos Baleke ameshindwa kuendelea na kikosi cha wananchi Young Africans au ameshindwa kuendelea kusalia katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jean Othos Baleke ataondoka katika dirisha dogo la usajili na kuelekea katika kikosi cha Namungo FC ya mkoani Lindi, yani Ruangwa mkoani Lindi. Jean Othos Baleke ambaye hatuendelea na wananchi au amedumu katika kikosi cha wananchi ndani ya msimu mmoja, I mean ndani ya nusu msimu, na ataondoka katika kikosi cha wananchi na kuelekea katika kikosi cha Namungo FC katika dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa hivi punde. Na Jean Othos Baleke hajaondoka na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea DRC ya Kongo kwenye mchezo wa kimataifa, yani mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Jean Othos Baleke ameachwa na kikosi cha wananchi Young Africans. Young Africans wamefanya hayo kuhakikisha Jean Othos Baleke anaondoka katika kikosi cha wananchi na anaingia Fahadi Bayo ambaye ana umri wa miaka 26, raia wa Uganda, kijana ambaye amekuwa na performance kubwa sana pindi alipokuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Timu ya taifa ya Uganda Fahadi Bayo. Mpaka hivi sasa Young Africans kama nilivyokuambia hapo awali wapo DRC ya Congo tayari kujiandaa na mchezo wao watatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi, yani siku ya hapo kesho majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Young Africans mchezo huo wameuita do or die, lazima wapate ushindi na alama pointi 3 ili waweze kujihakikishia kufuzu hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahadi Bayo pengine anaweza, Young Africans wameona yani kama anaweza akaleta mchango mkubwa katika kikosi cha wananchi Young Africans, mshambuliaji ambaye ni hatari kweli kweli, na of course wananchi au mashabiki na wanachama wa Young Africans wameridhia usajili huo baada ya Young Africans kuweka confirmed mwamba huyo kutua katika viunga vya wananchi Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili. Na kama Fahadi Bayo akitua tu hivi Jangwani, basi Jean Othos Baleke anakuwa hana kazi tena, basi atampisha Fahadi Bayo katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo Young Africans wameweka kibunda kizito kweli kweli, wameweka pesa ndefu kweli kweli kuhakikisha mwamba huyo anatua katika viunga vya wananchi, mwamba huyo kuhakikisha anatua katika viunga vya Jangwani Young Africans. Fahadi Bayo ambaye anakuja kuungana na kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili, na anakuja kuungana na mchezaji mwenzake ambaye anaitwa Dr. Khalid Aucho the Tank, Mganda mwenzake, katika kuipeperusha bendera ya wananchi, katika kuipeperusha nembo ya Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha dogo la kuanzia dirisha dogo la usajili. Na mwamba huyo amesaini mkataba wa miaka miwili kuhakikisha anaitumikia Young Africans kwenye dirisha kuanzia dirisha dogo la usajili, na mkataba wake utamalizika mwaka 2026. Na of course na chombo cha habari kutoka nchini Uganda kimeweza kuripoti kwamba mwamba huyo amesaini mkataba wa miaka miwili ili kuja kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans mpaka 2026. Ni jambo la kusubiri na kuona ipi performance ambayo anakuja kuionyesha katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bwana, dondosha comment yako juu ya ujio wa mwamba huyu katika kikosi cha wananchi Young Africans. Unamtazamia yapi au unatazama anakuja kufanya maajabu gani katika kikosi kutokana na historia yake kubwa sana au maajabu yake makubwa sana ambaye ameweza kuyatenda akiwa na kikosi cha Vipers United ya nchini Uganda. Ni jambo la kusubiri na kuona baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, basi mambo huyo atawekwa wazi na atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi unikombe usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.